Wabarakatuh. Basi hapa tumelazimishwa kutoa kalima, lakini hatutotoa kalima bali tutazungumza nasaha ile ile ambayo kwamba aweza kutupa kadhi baada ya kutangaza tangazo la mwezi, akituambia kwamba alhamdulillah mwezi umeonekana katika Kenya nzima. Mombasa umeonekana na watu wengi, Malindi, Lamu, Ngomeni, Gasi na maeneo mengine. Na baada ya hapo alhamdulillah akaweza kutupa nasaha na akituambia kwamba tusisahau kufanya ibada. Ikiwa Ramadhani imeenda, lakini bado Mwenyezi Mungu yuko pale pale na bado ametutaka sisi tumwabudu, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Mwenyezi Mungu asema muabudu Mola wako 24 hours, siku zote, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokukuletea mauti. Ukisha kutiwa katika kaburi au roho ikisha kufika kilindako hapa, ndipo hapo sasa huna nafasi tena ya kufanya ibada yote. Lakini Ramadhani si sababu ya kumfanya mtu asiendelee kufanya ibada. Na hapo hapo Chief Kadhi akaweza kutuelezea, poleni channel ya Abu Shuraim, muona na kariri tena maneno ndiko kwenye channel. Na hapo hapo akatumiza swala zima la swalatul Eid, akatuambia swala Eid ni swala muhimu sana kiasi kwamba mpaka wanawake walikuwa wakiamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhudhuria kwenye musalla ili wapate kushuhudia baraka ya siku ile ya Idi zikishuka katika ule musalla, wakati waumini au Waislamu au Waislamu wanaume wanaposwali na kuleta takbir. Na pia ili wanawake kama hao walikuwa wakiamrishwa kwenda swala kwenye musalla ili wapate kuleta takbir zile zile takbir ambazo wanaoleta wanaume wao, lakini watakuwa wakileta kwa sauti ndogo. Na pia akatumiza swala zima la zakatul fitri, akatuambia kwamba yule ambaye mwenye uwezo, na uwezo ni wewe nyumbani kwako tu, ikiwa umeona kwa alhamdulillah umepata chakula, mweza kupita jamaa, mweza kupita, umepata chakula cha kula siku ile, wewe na wale wanaosimamia, mke wako, watoto, kitakachokuzidi ikifika kilo 2.5 hakifai kulala nyumbani, iko ni lazima ukitoe kama zakatul fitri. Na ukiwa umepata tena kilo 2.5 utamtolea mwingine, ikiwa ni mtoto wako mwingine, ikiwa ni mke wako wa pili, ikiwa ala kuli hali. Na pia akatumiza suala lingine ambalo kwamba ni kubwa nalo si dogo, habari ya masikizano, watu kuelewana, isiwe sababu hii ya wale waliotangulia leo kula Idi na sisi ambao tutakula kesho, na sisi ambao tutakula kesho, isiwe ni sababu ya kutufanya sisi tutete. Itakuwa ile malengo ya Idi yamekosekana kabisa. Maanake Idi ni moja katika sababu ya kutufanya sisi tuwe kitu kimoja, tupendane, tufanye ziara, tukatembelee watu wetu, mahalati wetu, mashangazi zetu, hata kama wale mashangazi zetu, mahalati wetu wako mshomoroni chini kule, katika siku ya Idi yatakiwa utoke uende ukawatembelee. Ingawa sisi kutembeleana, kuangaliana, kujenga undugu, kujenga tuje kuunga kizazi, yatakana kila siku, kila siku sisi tuwe tunaboresha na kukiunga kizazi. Maana yake kuboresha kizazi, kinachoungwa kile kilichokatika. Sasa ikiwa wewe kizazi chako hakijakatika, mwaelewana, basi ni kila siku uendelee kukiunga na kukiboresha. Haya ni baadhi ya yale ambayo ameweza kuyazungumzia chifu wetu Kadhi. Basi taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal wa kullu amin wa antum fi alfi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumetamatisha na ni kauli kutoka kwa Chief Kadhi wa taifa la Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambapo ametutangazia tukiwa na jopo la wanahabari hapa kutoka katika vituo mbalimbali ambao vimekupeperushia matangazo haya ya moja kwa moja ya mwandamo wa mwezi huu kwa ajili ya Idul Fitri, ambapo Chief Kadhi wa taifa hili Sheikh Abdul Halim Hussein Athman ametangaza rasmi kuwa mwezi umeonekana sehemu nyingi katika mwambao huu wa pwani, hususan na maeneo jirani ikiwemo vile vile hata katika kaunti ya Mombasa. Hiyo inamaanisha kuwa imefungua rasmi ufunguo kuwa kesho itakuwa ni Shawali kutumana na wale ambao wanafuatilia mwandamo wa mwezi wa humu nchini, lakini kuna wale ambao pengine wametangulia. Lakini kikubwa zaidi, Chief Kadhi ametuhusia kuwa sote ni umma mmoja, sote ni ndugu, hakuna tofauti na hakuna hitilafu za Tenganisha pakubwa zaidi. Kikubwa ni amenasihi Waislamu kuzidisha ibada na kuendelea kuwa ndani ya ibada hata kama licha ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umetamatika. Shekhe, ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim, kauli ya Sheikh Chief Kadhi wa taifa hili la Kenya, hii inamaanisha kuwa bado Waislamu tutaendelea kuwa ndugu, bado Waislamu tunastahili kuwa na umoja, na vile vile akatunasihi kuwa tuzidi kuwakumbuka wale wajane, maskini, mayatima, kwa sababu na hilo ndo muhimu, kwa sababu siku ya Idi ni siku ya kufurahi, siku ya Idi ni siku ya watu kuwa na furaha na bashasha.
Na hilo ndio muhimu.
Kikubwa zaidi tu kuwakumbuka wewe utakapokuwa unapata chakula chako, ukiwavesha watoto wako nguo nzuri, hii inamaanisha kuwa kuna watu pengine hawatakuwa na chakula, kutakuwa na watu pengine hawatakuwa na mavazi, na ili sote tuwe katika umma mmoja, tupendane, tupate pepo inshallah, tukumbukane, haswa kwa wale ambao hawajiwezi, hawana furaha. Ukiwapa furaha, Allah naye atakupa furaha. Shukran sana ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim.
Barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuweza kusummarize yale yaliyokuwa yakiendelea hapa.
Inshallah, jazakumullah khair.
Sisi ni watu wa kuuma uma tu lakini mashallah Mwenyezi Mungu amewapa kipaji cha kuweza kuwatangaza watu na kuwafikishia watu ujumbe kwa namna inavyotakiwa.
Shukran, jazakumullah khair Sheikh.
Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki.
Allahumma amin.
Amin. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tumefikia tamati. Naam.
Kameramani, unaona watu wanafunga futari ya mwisho.
Sasa watu wanafuturu huko, kwa hivyo hatutotaka tuwapige video, wengine watatupiga makonde hapa tukionyesha namna wanavyotafuna.
Watu wanafuturu katika.
Kwa hivyo tutakata hapa hapa, tukawa ndio tamati yetu inshallah. Baraka.